Wote kwa jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nehemia sura ya 12 Tasoma mstari wa 8.
Nehemiah chapter 12.
Tena Walawi, Yeshua, Binui, Kadmiel, Sherebia, Yuda na Matania aliyekuwa juu ya shukurani, yeye na ndugu zake. Tutaruka tutaenda mstari wa 38. Na mkutano wa pili wao wenye kushukuru wakaenda kuwalaki, na mimi nikafuata nyuma yao pamoja na nusu ya watu ukutani juu ya mnara wa tanuu mpaka ule ukuta wa mpana. Taruka nitaenda mstari wa 46. Kwa kuwa siku za Daudi zamani Asafu alikuwa mkuu na waimbaji, na juu ya nyimbo za sifa na shukurani kwa Mungu. Nimelisoma andiko hili kukukumbusha kitu kimoja, kwamba shukurani ni kitu cha muhimu sana,
I read to remind you one thing. Thanksgiving is a very important thing.
kiasi ya kwamba wakati ule wa kale kwenye hekalu waliwekwa watu maalum wanaoshughulikia shukurani,
And the past times in the temple, special people who are dealing with thanksgiving were kept there.
na wale waimbaji walikuweko maalum, waliowekwa maalum kwa ajili ya shukurani.
And the singers, they were special, special for thanksgiving.
Kwa hiyo uelewe, shukurani ni jambo la kipekee sana linalopaswa kuwekewa uzito.
Understand? Thanksgiving is a very special thing. Needs to be put to weight upon.
Sema amen.
Say amen.
Na shukurani ilifanyika kwa namna nne tofauti.
Thanksgiving, it was done in four different ways.
Biblia inasema
The Bible says
walimshukuru Mungu kwa nyimbo za sifa na shukurani.
they thanked God with a song of praise and thanksgiving.
Hiyo tumeiona hapo tayari.
You already see that already?
Walimshukuru Mungu kwa nyimbo za sifa na shukurani.
They thanked God the songs of praise and song of thanksgiving.
Hiyo moja.
That is one.
Lakini Nehemia 11 mstari wa 17 anasema na Matania mwana wa Milka mwana wa Zikri mwana wa Asafu mkuu mwenye kuanzisha shukurani katika sala.
Nehemiah chapter 11, verse 17.
Kwa hiyo shukurani pia ilifanyika kwa sala.
Thanksgiving was also done in prayer.
Na wewe unajua nyimbo, zipo nyimbo tu za sifa, zipo nyimbo za shukurani, lakini zipo nyimbo za sala.
You know songs, there are other songs of praise. There are songs of thanksgiving. There are also songs of prayer.
Kwa mfano ule wimbo wa tenzi za rohoni tunaoimba usinipite Mwokozi, ni wimbo wa sala.
The song of hymns, bypass me not, O Lord. It is a prayer song.
Yule mtu anamwambia Mungu unavyolijilia kanisa lako, unapolitembelea.
When you come upon your church, when you're visiting upon your church,
Zuru ni Kiswahili cha kizamani kidogo, watu wengi hawakitumii, lakini maana yake ni kutembelea.
they don't use that language. It means visiting.
Mungu unapowatembelea watu wako, usinipite mimi, ni wimbo wa sala.
When you visit upon your people, don't bypass me. It's a song of prayer.
Kwa hiyo pia walimshukuru Mungu kwa sala za maneno ya kawaida na sala za nyimbo.
They thanked God through prayer. Normal words and prayer of songs.
Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa shuhuda mbele za watu.
But we also thank God by testifying before people.
Unapotoa ushuhuda wako wa yale ambayo Bwana amekutendea,
When you give your testimony, what God has done for you,
wewe unamshukuru Mungu.
you are thanking God.
Usiwe mtu kati ya wale wasio na shukurani.
Don't be among ungrateful people.
Yaani Mungu amekutendea,
God has done something.
Mungu amekutendea, lakini hausimami kumshukuru Mungu mbele ya kusanyiko.
God has done. You don't stand to say thank you before the gathering.
Unavyofanya hivyo, unaunganika na wale wanaotabiriwa siku za mwisho.
Doing so, you will don't have been prophesied. The last days,
Watakuwako watu wasio na shukurani,
people with ungrateful hearts.
wanajisifu wenyewe, hawamsifu Mungu.
They praise themselves. They don't praise God.
Kwa hiyo wewe jifunze kuwa unapotendewa jambo, usirudi kusifu cheti chako,
Now, when something is done to you, don't come and praise your certificate
usirudi kusifu mme wako, usirudi kusifu mke wako, usirudi kusifu watoto au mtu yeyote mwingine aliyetumiwa na Mungu kutenda jambo.
or your husband or your wife, to praise your children or any other person used by God to do something.
Simama mbele za kusanyiko, sema Bwana ametenda.
Stand before the brethren, say the Lord has done it.
Kwa mfano, kuna wimbo Huu tumemalizia hapa katikati kabla sijakatisha.
This song before I came,
Ulikuwa unasema umetenda tena.
you say you have done it again.
Mungu umefanya tena.
Oh God, you have done it again.
Kwa hiyo kuna wakati tunamwambia Mungu umefanya tena.
We tell God you have done again.
Asante Baba.
Thank you, God.
Unasimama mbele ya kusanyiko.
You stand before the gathering.
Zaburi ya 40 inasema hivi, mstari wa 9.
Psalms 40, verse 9.
Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa. Sikuizuia midomo yangu, e Bwana, unajua. Sikusitiri haki yako moyoni mwangu. Nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Wewe unayedhani ni hekima kutokusifu na kumshukuru Mungu mbele za watu wakati Bwana amekutendea.
You think it's wisdom not to praise and thanking God before people when God has done it for you.
Swala la sadaka ni jambo jingine, lakini hata kabla ya sadaka, simama mbele za watu wa Mungu,
Issue of offering is another thing. Before even offerings, stand before the people of God.
waambie Bwana ametenda.
Tell them God has done it for me.
Ukiwa na sadaka unatoa, lakini kama hauna sadaka siku hiyo,
If you have an offering, yes, you give. If you have an offering that day,
usiache kwa sababu tu huna sadaka,
don't refrain because you don't have an offering.
kwa sababu maneno yako ni dhabihu.
Because your words are sacrifice.
Mtu anaposimama akamsifu Mungu, hayo maneno anayoyatumia kumsifu Mungu yanaitwa dhabihu za midomo yako.
One stands and praise God. The words used to praise God, sacrifice of your lips.
Unaposimama kushukuru, ukatoa ushuhuda wa mambo ambayo Bwana ametenda, inaitwa dhabihu ya midomo yako.
When you stand to thank God, testify what God has done, sacrifice of your lips.
Kwa hiyo usiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa microphone ya huyu haisikiki tena. Hakikisha
Make sure
unasimama mbele ya kusanyiko,
you stand before the congregation
halafu unashukuru, kama ambavyo Zaburi ya 40 mstari wa 9 na wa 10 unasema.
and you thank God. How Psalms 49 and 10 says.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tena angalia Waebrania sura ya 13.
Hebrews 13.
Waebrania sura ya 13
Hebrews 13
mstari wa 15.
and verse 15.
Biblia inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima.
What does the Bible say?
Kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Kuliungama ni kukiri, ni kusema,
It is to speak it.
kama vile unavyosema kwa mfano ule wimbo unasema he is alive,
Yeah, you high.
ameshinda kifo.
He has overcome death.
Hapo unaliungama jina lake.
You are confessing his name.
Unapoimba ama unaposema kwa kinywa, ukuu wa Mungu, unaliungama jina lake, unalisifu jina lake, ama unasifu haiba yake,
When you sing or declare with your mouth the greatness of God, you're confessing his name. You're praising his name. Or you're praising his attitude,
haiba.
his character.
Hiyo inaitwa dhabihu.
It's called sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusha kitu ambacho tayari nimeshakisema hapa kanisani.
I was reminding you, already spoke in church,
Kuna namna nne maandiko yanafundisha ya kumshukuru Mungu.
4 ways the Bible teach on how to thank God.
Namna ya kwanza ni kwa kusifu na kuabudu.
First way is to praise and worship.
Ndiyo maana nataka siku ya shukrani waimbaji wajiandae na waimbe nyimbo.
The day of thanksgiving,
Tena ingekuwa vizuri waimbe nyimbo tunazozijua ili tushiriki.
sing the song that we all know.
Yaani waimbaji si wanatusaidia tu, tunaofanya ni sisi.
They help us. We are the one who are doing it.
Tumshukuru Mungu kwa mioyo yetu, kwa nguvu zetu, tucheze, tumsifu, Tunamshukuru.
Thanking God with our hearts, with our energy, to dance and to praise, We are thanking Him.
Lakini namna ya pili ni ya kuomba, nimekuonyesha kwa maandiko.
But a second way, prayer, I already shown you.
Namna ya tatu ni ya ushuhuda.
A third way, it's by testimony.
Lakini namna ya nne, Zaburi inatufundisha unafanya shukrani yako kwa kutoa dhabihu ambazo ni sadaka halisia, yani mali unatoa mbele za Bwana.
But a fourth way, Psalms teaches us your thanksgiving giving a sacrifice, which are real offerings, wealth, give it before the Lord.
Angalia Zaburi ya 56.
Psalms 56,
Biblia inasema, nitaanza na mstari wa 12.
the Bible says, from verses 12,
Ee Mungu, nadhiri zako zi juu yangu.
vows upon me,
Nadhiri zako.
thy vows.
Watu wanapokuwa kwenye maombi, huwa kuna ahadi wanazompa Mungu.
When people are in prayers, there are promises they give unto God.
Ukinitendea 1, 2, 3, Mungu, nitafanya 1, 2, 3.
If you do 1, 2, 3, oh God, I will do also 1, 2, 3.
Ni kama Hana alimwambia Mungu, ukinipa mtoto, mimi huyo mtoto nitakupa awe wako.
How Hannah told God, if you give me a child, give him back to you to be yours.
Hiyo inaitwa nadhiri.
That one is called a vow.
Mungu akitenda, kuitoa nadhiri ni kutimiliza ulichoahidi wakati wa maombi.
When God does, removing a vow is do what you promised at the time of prayers.
Baada ya hapo, kuna kitu kinachofuata kinaitwa shukrani.
After that, there's something which follows. It's called thanksgiving.
Kama ilivyo nadhiri ni sadaka, vivyo hivyo shukurani ni sadaka.
How a vow is a sacrifice, the same thanksgiving is also an offering.
Anaweza akawa mbuzi, anaweza akawa kuku, inaweza likawa shamba, inaweza ikawa mazao, inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa nyumba, inaweza ikawa gari.
It can be a goat. It can be a hen. It can be a farm. It can be crops. It can be money. It can be even a house. It can be a car.
Chochote unachoona moyo wako ukikitoa mbele za Mungu, Mungu ataona umemshukuru.
Whatever you see your heart, when you give before God, God will see you have thanked Him.
Hiyo haupangiwi na yeyote, ni wewe mwenyewe unaamua.
You know, somebody's going to tell you what to give. It's you who decides.
Biblia inasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti.
The Bible says, you have healed my soul with death.
Mara ngapi tunaponywa na Mungu
How many times God heals us?
kutoka kwenye ajali, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mambo magumu.
From accidents, from diseases, from difficult situations.
Ni lazima tujizoeshe kumshukuru Mungu.
We must teach ourselves to thank God.
Mwanamke, hata unapojifungua tu kwa kawaida,
A woman, when you deliver normally,
umeokolewa kutoka kwenye mauti.
you are saved from death.
Maana kujifungua mtoto ni hatari sana kisayansi,
Delivering a child is dangerous scientifically
kwa sababu unaweza ukafa.
because you can die.
Unapotoka kwenye hali hiyo, mshukuru Mungu.
When you come out of that situation, thank God.
Sio tu kwa sababu umepewa mtoto, mshukuru Mungu kwamba umepitia kujifungua na uko salama.
Not because you're given a child. You went through giving birth and you're safe.
Na wale ambao mnaenda kwenye operation table, madaktari wakati mwingine wanasahau.
Those also go to the operation as well. Sometimes I tend to forget these doctors.
Kuna dada mmoja tulikuwa tunasali naye hapa, daktari akasahau mshipa fulani, damu ikavuja ikavuja.
One girl was attending church here. Doctor forgot one capillary and the blood clotted.
Asubuhi watu wanaenda kumwangalia, tumbo limevumba hivi.
The stomach has swollen like this.
Baadaye akafariki kwa sababu daktari alisahau mshipa mmoja kuufunga.
Later she died because the doctor, he forgot to close one capillary.
Sasa ukitoka kwenye operation ukakaa siku ya kwanza uko salama, siku ya pili uko salama, siku sijui ngapi zimepita, wewe mshukuru Mungu.
When you come out of the operation, one day you're safe, second day you're safe. How many days have passed by? Thank God.
Hata kama ni madaktari wamefanya, bado ni Mungu alikuwepo.
Even it's the doctor who did it, still it was God in presence.
Wewe unadhani kukaa kwenye operation ni rahisi?
Staying in operation, you think it's an easy job.
Watu Muhimbili, mtu alikuwa afanyiwa operation ya kichwa, akafanyiwa operation ya mguu.
They're going to operate the head. They operated their knees.
Alafu aliyekuwa anatakiwa kufanyiwa operation ya mguu akafanyiwa operation ya kichwa.
Of the leg, they operated the head.
Unafikiri ni mchezo?
You think it is a joke.
Hata ukienda ukalazwa hospitali,
Even if you go and get admitted in the hospital, the nurses,
hawa manesi kuna wakati pepo linawashika.
sometimes demon holds them.
Zile namba alizoandika daktari wanajisahau.
Now written by the doctor, they forget.
Kwa mfano sindano ya insulin, ukichomwa dozi ambayo sio yako, hapo hapo unakufa.
In the insulin injection, if they overdose you, there and then you die.
Na wanakosea mara nyingi tu.
Many times they fall.
Wewe unavyoona umeingia hospitali, umetoka.
You go to the hospital, you come out safe.
Kuna ile sindano ya maumivu, ikikosewa dosage, unakufa hapo hapo.
This are painkiller. When they just you die there and then.
Kwa hiyo unapoingia hospitali ukatoka salama, sio jambo la kufanya mchezo.
When you go to the hospital, you come out safe. Not something to play around with.
Stand before the congregation and speak.
Simama mbele ya kusanyiko na unene.
The Lord has done it again.
Oh, Bwana ametenda tena.
Yani uwe ni mtu wa shukurani.
Be a grateful person. Man.
And thanksgiving is part of acknowledging you are my God.
Na shukrani ni sehemu ya kutambua kwamba wewe ni Mungu wangu.
I know I cannot do anything without you.
Najua siwezi lolote bila wewe.
Ni ibada.
It is a worship.
Hata ukijiandaa mtihani,
Even if you prepare for your exams,
unavyoenda kufanya mtihani halafu ukafaulu, ni jambo la kumshukuru Mungu.
when you go and do the exam and you pass, it is something to thank God.
Kwa nini? Unajua uwezekano wa wanaosahisha
Why? Possibility of the one who are marking,
kuandika
it's all right.
19 wakati ulipata 91 ni mkubwa tu.
19, or you got 91. It is very, very great.
Wewe mwenyewe unajua huwa unakosea.
You know yourself, you also fault
Sasa mpaka ukaapili, mpaka wakaangalie ni kweli ulikuwa na 91 sio 19.
until you go to appeal. To go and see you, you had 91, not 19.
Tayari kama ni ndugu zako ameshaona kwamba ulifeli, na kama ni watu wanaokata tamaa haraka, imeshahesabika umefeli.
People have seen you have already failed. People give up early. Counted, you have already failed.
Sasa inapotoka kweli umefaulu, na wewe ukajua ndio ile juhudi uliyoiweka na jinsi ulivyoandika,
When it happened, you have really passed. You know, it's my intelligence and how you even wrote.
maksi ulizoziona ndizo zenyewe.
The marks you see, they are the ones.
Mwambie Mungu asante.
Tell God, thank you.
Ni ibada kwa Mungu.
It's a worship before the Lord.
I don't depend on myself.
Sijitegemei mimi mwenyewe, bali nakutegemea wewe Mungu.
I depend on God. You are my God.
Wewe ni Mungu wangu.
You are my strength.
Wewe ni nguvu zangu.
You are my understanding.
Wewe ni maarifa yangu.
You are my beauty.
Wewe ni uzuri wangu.
You are my life.
Wewe ni maisha yangu Bwana.
Even this leadership skill
Hata hii uwezo wa kuongoza ni wewe Bwana umenipatia.
is you have given me. Even this professionalism,
Hata hii taaluma nzuri nilionayo, Mungu ni wewe umenipa.
it is you who has given me. Even this ability to sell,
Hata uwezo huu wa kuuza,
to buy and sell with the profit,
kununua nikauza nikapata faida kubwa,
it is a gift you have given me.
ni kipawa karama umenipatia.
You tell God, thank you.
Unamwambia Mungu asante.
Sasa leo
Today,
sikupanga kuambia maneno hayo.
I not prepare myself to tell you these words.
Nitaka tu niwaambie maneno machache kutoka kwenye kitabu cha Mathayo.
I want to tell you a very few words from the book of Matthew.
Fungua Biblia yako, kitabu cha Mathayo,
Open your Bible, the book of Matthew.
nikuonyeshe vile ambavyo wenzetu walijua cha kufanya.
Let me show you how our fellows knew what was supposed to be done.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika kitabu cha Mathayo
In the book of Matthew,
sura ya pili,
chapter 2,
Mathayo sura ya pili,
Matthew chapter 2,
Biblia inasema,
the Bible says,
tutasoma kuanzia mstari wa 10.
reading from verse 10,
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno,
when they saw the star, they rejoiced exceedingly great joy.
wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
They entered in the houses. They saw a young child with the mother Mary.
Wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake.
They saw a young child with Mary, his mother.
Mtoto ni Yesu Kristo.
The young child was Jesus Christ,
Mtoto ameshatajwa na wale mamajusi ni mfalme, sio mwanamfalme.
mentioned by the astrologers. He is a king, not a son of a king.
Yaani mtu aliyezaliwa ni mfalme tayari, ni Yesu tu.
A person who is born is ready a king, Jesus.
Amezaliwa akiwa mfalme tayari,
He is born ready a king.
ni Yesu tu.
It is Jesus.
Na alipozaliwa Yerusalemu nzima ikawa na taharuki,
And when he was born, the Jerusalem all was in trouble.
a king is born.
Mfalme amezaliwa.
Na wale watu waliopaswa kujua na kumwabudu wakawa bize na dini yao, wala hawakujua kwamba wamejiliwa,
People were supposed to know and worship. They were busy with their own religion. They did not know that the visitation has come.
kwamba wamejiliwa.
The visitation has come.
Ndio maana Yesu siku moja alilia akiulilia mji wa Yerusalemu
That's why Jesus one time, he cried upon Jerusalem, saying,
akisema, kwa nini hukutambua majira ya kujiliwa kwako?
why didn't you know your times of your visitation?
Lakini wako watu ambao
But there are people that
inaaminiwa walikuwa ni watu wa mashariki ya mbali.
it is believed they were people from the Far East, maybe from China,
Inawezekana ni China, inawezekana ni sehemu zingine za huko mbali, labda Japan.
maybe the most far places, maybe from Japan.
Watu hao walikuja, wao kwa asili ni watu wanaoangalia nyota, sio wanasayansi.
These people came by them by nature, people who look upon the star. They're not scientists.
Ni watu wanaoangalia nyota kwa mambo ya kichawi.
They look upon the stars with the witchcraft things.
Ni kama walivyokuwa Sheikh Yahya Hussein.
How the way Sheikh Hussein was.
Wale ni waangalia nyota, halafu wakaona yajayo kutokana na nyota.
They read upon the stars. They would see what is coming from the stars.
Ni elimu fulani, lakini sio ya kimungu.
It's a certain education. It's not godly education.
Wakitumia ufahamu ule,
Using that understanding,
wakitumia ujuzi ule,
using that knowledge,
waliona nyota iliyowaambia amezaliwa mfalme,
they saw a star that told them that a king is born.
na huyo mfalme ni mfalme wa Wayahudi.
And he is the king of the Jews.
Sasa ni mfalme wa Wayahudi, wao imewahusu nini kwenda kumwabudu?
A king of the Jews, what does it concern them to go and worship him?
Walikuwa wanatenda tendo la kinabii
They were doing a prophetic action.
kwamba Yesu anayezaliwa atakuwa ni wa kimataifa.
Jesus was being born will be international.
Hakuwa kwa ajili ya Waisraeli pekee, hakuwa kwa ajili ya Wayahudi pekee, hakuwa kwa ajili ya watu wa dini fulani pekee, alikuwa ni kwa ajili ya watu wote.
Not only for the Israelites, not only for the Jews alone, not only the religious people, certain only, but for every person.
Jesus
Yesu.
akiwa mikononi mwa Mariamu, wale watu walikuja kumsujudia,
In the hands of Mary, the people came to bow down to him, to worship him.
kumwabudu. Angalia vizuri, they didn't worship Mary the mother of Jesus.
Look carefully. Hawakumwabudu Mariamu mama yake Yesu.
Biblia inasema mstari wa 10, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
The Bible says, verse 10, when they saw the star, exceedingly great joy. They entered in the house. They saw a young child with Mary, his mother.
It's like here, when you come, you see people who carry Jesus.
Ni kama hapa unapokuja unaona watu wanaombeba Yesu.
You don't come to worship them.
Huji kuwaabudu wao,
You don't come to applaud them.
huji kuwasifia wao,
You worship Jesus.
bali wewe unamwabudu Yesu waliombeba.
They carry. Even the donkey.
Hata yule punda,
Kwenye ile tunayoita maingilio ya kishujaa ya sifa ya watu wakiingia Yerusalemu, ambayo wenzetu wengine huwa wanaigiza, wanaita Wanaita siku ya mitende, wanaita pia baadaye siku ya majivu, wanaita sijui siku ya nini.
the triumph entry. Others, they normally imitate it. The Palm Sunday, the day of ash, the day of this.
Yote hayo wanaigiza kilichotokea wakati Yesu anatoka mahali anakwenda Yerusalemu, alipokuwa tayari ameshaandaliwa kwa ajili ya kusulubiwa.
They're just imitating it. What happened to Jesus coming from a place, entering into Jerusalem, ready prepared for to be crucified.
Biblia inasema waliingia kule
The Bible says they entered there
wakiwa wanamsifu.
when they were praising.
Watu walikuwa wanatandika nguo, walitandika mitende majani yake, wakawa wanamsifu.
People were laying down their clothes, laying down palms, and they were praising.
Hawakuwa wanamsifu punda, walikuwa wanamsifu Yesu aliyebebwa na punda.
They're not praising the donkey. They are praising Jesus carried by that donkey.
Mungu anaweza akakuinua
God can lift you
akaanza kukutumia kufanya mambo makubwa na mazito.
and to use you mightily.
Usisahau wewe ni punda tu uliyembeba Yesu.
Don't forget you're only a donkey carrying Jesus.
Usishangae unakanyaga vitenge vya watu, sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya Yesu uliyembeba.
You're stepping on the vitenges of people. Not because of you, because of the one you're carrying, Jesus.
Lazima ukumbuke kumpa yeye heshima na utukufu.
You must remember to give him honor and glory.
Ibada kama hii ni siku unayokuja kumwambia Mungu, nimeona heshima mahali fulani, nimeona heshima ofisini, nimeona heshima shuleni, nimeona heshima kwenye biashara zangu, lakini nakuja kusema ndiye wewe uliyetenda, nakuja kukuabudu.
A service like this one, it's a day you come and tell God, I have seen honor in a certain place. I have seen honor in the office, honor in school, honor in my business. I come back to say, you are the one who did it. I come to worship you.
Libarikiwe jina lako.
Blessed be the name.
Tunaelewana?
Are we together?
Wave at me.
Hebu nipungie vizuri namna hii. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivyo ndivyo tunavyofundishwa na maandiko, na Biblia inatueleza nao walipokwisha kufungua hazina zao,
It's how the scriptures teach us. The Bible tells us, after opening up the treasures,
walipokwisha kufungua hazina zao,
when they had opened up their treasures,
they opened their treasures.
wakafungua hazina zao.
You cannot give God unless you open your treasure.
Huwezi kumpa Mungu ni mpaka uifungue hazina yako. Amen.
You cannot anoint the feet of Jesus unless you break the bottle of the perfume.
Huwezi kupaka mafuta miguu ya Yesu ni mpaka uvunje hiyo chupa ya manukato ya thamani. Amen.
Usizungumze kama unakimbia. Wamesikia ni neno manukato. Tamka vizuri kabisa, manukato.
Sawa. Huwezi kupaka mafuta kwenye miguu ya Yesu ni mpaka uvunje ile chupa ya manukato ya thamani.
That lady broke that bottle
Yule mama aliivunja ile chupa ya manukato ya thamani.
of the expensive perfume. Unajua hakuna wakati utamtolea Mungu
You know, there is no any time you give to God
kama bado kitu hicho unakiona ni cha thamani kwako kuliko Mungu wako.
if you still see it precious more than God.
Kama hicho kitu hukioni kwamba ni cha thamani mbele za Mungu,
If you don't see very precious before God,
yani nimekosea. Nilichokuwa nataka kusema ni hivi, kama hukioni kile kitu si cha thamani kinapolinganishwa na Mungu, huwezi kumpa Mungu.
if you don't see that thing, it's not precious when it is compared to God. You can't give it to God.
Kabla hujatoa, huwa wewe mwenyewe umejitoa kwa Mungu.
Before you give yourself, you must have given yourself to God.
Sadaka yako na dhabihu yako yoyote haina maana bila wewe mwenyewe kujitoa kwa Mungu.
Your offering and the sacrifice has no meaning without you yourself giving to God.
Can you open with me 2 Corinthians chapter 8
Fungua tu Biblia na mimi. Wakorinto wa pili, ile sura yake ya 8
verse 5?
mstari wa 5.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mbona leo mmepoa sana?
Why are you so calm today?
Au kwa sababu nimeanza kwa kuongea ongea maneno yale sikuwa nawaambia nyinyi, nilikuwa nawaambia watendaji wangu. Sasa kwa nini nyinyi mwe na shida?
Don't be very calm like that.
Wakorinto wa pili sura ya 8
2 Corinthians chapter 8
Mstari wa 5
And verses 5.
unasema, tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
And they did this, not as we only hoped. First they give their own selves to the Lord.
Walijitoa nafsi zao kwa Bwana
They gave their own selves to the Lord
na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
and to us by the will of God.
Hivi mtu ambaye amevaa suti kama hii ya kwako
Some putting on a seat like pastors,
anaweza akalala hapo sakafuni kwa sababu anasikia moyo wake unasukuma kufanya hivyo?
can they sleep there on that place? Because if their soul is telling them to do that, in a service,
Katika ibada anamfanyia Mungu ibada yake takatifu.
worshiping the holy God,
Anayeiangalia suti yake hatafanya hivyo.
when you look upon his suit, won't do that.
Sisemi wewe hukufanya hivyo kwa sababu uliangalia nguo yako.
I'm not saying not because you looked upon your clothes.
Nakupa kuelewa.
I'm giving you to understand.
Anayefanya hivyo ameitii sauti iliyoko ndani mwake, ila hakuithamini nguo wala jinsi alivyojipamba,
Whoever does that, they have obeyed their inner voice. They did not see their clothes to be precious or how they have decorated themselves.
ila alimpa Mungu sifa na nafasi yake anayostahili.
But they gave God praise and his place as honored.
Ndio maana akagaragara.
That's why he laid on the ground with his good suit.
Tunaambiwa juu ya baba mmoja katika historia ya Ukristo ambaye yeye kanisani alikuwa amekataza kuimbaimba wakati wa maombi.
You talk about one father in the Christian history Him in church to sing time of prayer.
Anasema singing kills the spirit of prayer.
Anasema kuimba kunaua roho ya maombi.
Ni yeye anasema, sisemi mimi, kwa sababu sisi wengine singing brings the spirit of prayer.
He's the one who said. It's not Some of us kuimba kunaleta roho ya maombi.
Lakini yeye alisema singing kills the spirit of prayer.
Yeye alisema kuimba kunaua roho ya maombi.
Akishaanza kuomba,
After he begins to pray,
anaanzia huko, anabiringita
he starts from there and he rolls over,
akiwa anaugulia mbele za Bwana kwenye hayo maombi yake mpaka atafika kule, alafu ataanza kubiringita tena mpaka atafika kule, mpaka maombi yake yaishe.
groaning before the Lord in his prayer until he reaches the end. He will roll again until the end, until his prayers to get over.
Yani ni sio mchezo.
It is not a joke.
Sasa sisemi uige wewe, lakini yeye moyo wake ndivyo ulivyokuwa unamwelekeza, na ndio maana anapita tu kwenye kiwanda, kiwanda kinasimama,
I'm not saying you should do this thing. That's what his heart directed him. That's why he just passes by in a factory. A factory stands.
kinasimama hakiendelei, na watu wanaanza kuokoka.
It just stands, not People start to get saved.
Hajawaongoza sala ya toba.
Not leading the Lord's Prayer.
Anapita na helikopta juu ya holi, watu wanacheza disco huko ndani, wote chini kwa uweza wa Bwana anaotembea nao, na wanatubu, watu wanaokoka, vijana.
He passes the helicopter in upon the wall. People are playing the club. The power of God. The one is walking with. And they repent. People are saved. Youths. Man.
Ni kwa sababu anautoa moyo wake kwa Mungu.
Because he gives his heart first to God.
Sasa hata unavyokuja kutoa sadaka, lazima ujitoe kwa Bwana kwanza.
Even when you come and give your offering, give yourself to God first.
Your offering will never touch God unless you have touched him before.
Dhabihu yako haitamgusa Mungu ni kama mpaka umguse wewe mwenyewe kwanza.
Kwa sababu hata wakati ule Yesu anahudumu, wengi tu walikuwa wameshamgusa, walikuwa wamefanya mambo mengi, ikaitwa na Biblia wamemsonga.
The time Jesus ministering, many had touched him already. They have done so many things. It was called. They had just been so close to him.
Lakini alitokea mwanamke mmoja
One woman appeared
ambaye alimgusa Yesu, na kwa sababu alimgusa Yesu, power went out of the body of Jesus, out of the spirit of Jesus to that woman.
who touched Jesus. Because she touched Jesus, nguvu zilitoka katika ule mwili wa Yesu. Katika roho ya Yesu nguvu ilimtoka ikamwendea mwanamke yule, na mwanamke yule aliponywa
And the woman was healed of the issue of blood,
wa lile tatizo ya damu alilokuwa nalo,
which stayed with her for 12 years.
aliyokaa nalo kwa miaka 12.
How?
Kivipi?
He touched Jesus
Yule mwanamke alimgusa Yesu
before she came to touch him literally.
kabla ya kwenda kumgusa katika hali ya kuonekana na macho.
Maana alikuwa ameshasema, ninakwenda nikaguse pindo la vazi, na nikiligusa pindo la vazi nitapona.
Because she said already, I'm going to hold the hem of his garment. When I touch his garment, I'll be healed.
Hiyo ni roho ya mwanamke huyu inasema, na mambo ya rohoni ni ya rohoni, na kwenye roho hakuna umbali.
The Spirit spoke. The spirit and the spirit. There is no distance.
This woman touched Jesus in her heart before she touched him.
Huyu mwanamke alimgusa Yesu kwanza katika moyo wake kabla hata ya kumgusa kwa uhalisia.
That's why I tell you, you come to church, you get healed before you came.
Ndio maana nawaambia, unakuja kanisani, Uliponya kabla ya kuja kanisani.
If you came believing,
Kama ulikuja ukiamini, uliponywa kabla ya kufika hapa.
you were healed before you came. Wako wengine wanaokuja tu kujaribisha, to test, nitapona?
Others, yes, they come just to come and test, kuja kujaribisha. Will I be healed?
Wanavyosema ni kweli?
When they say it is true, hiyo ni tofauti.
That is different. Wako wengine ambao Mungu huchagua kuwaponya to be a sign to others, lakini wengine wanaachwa tu because they lack faith.
Others, God choose to heal them, wawe ishara kwa wengine. Others, they're being left behind kwa sababu wanapungukiwa imani.
Kwa hiyo na utoaji wa namna yoyote,
And giving of any kind.
ndio maana kuna watu wanashuhudia kwa sadaka zao maisha yao yalibadilika, kwa sadaka zao waliponywa magonjwa, kwa sadaka zao biashara zao ziliinuka.
That's people they testify, but with their offerings, their life changed. With their offerings, they were healed of diseases. With their offerings, their businesses were lifted.
They gave before they gave.
Walitoa kabla ya kutoa,
They gave themselves.
walijitoa wenyewe.
Watu hawa walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu.
These people, they did this like how we hoped.
Paulo naye anaeleza ubinadamu wake.
Paul is just explaining his humanity.
Mimi nadhani wale watu watatoa milioni 5, lakini wakatoa milioni 20.
Maybe they gave of 5 million, but they gave 20 million.
Walitoa zaidi ya alivyokuwa anatarajia,
They gave more than how he hoped.
kwa sababu yeye aliwajua ni maskini. Angalia hapo katika mstari wa pili,
He knew they were poor. Look there. In verse 2,
maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
how they were tried great their affliction, abundance of their joy,
wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi.
and their deep poverty abundant.
These people were poor,
Hawa walikuwa masikini,
lakini sio kama sisi, hawakujipa excuse ya kutoa, because you know this is the only opportunity.
not like us. They did not give themselves excuses of giving. Kwa sababu unajua hii ni fursa pekee.
You are allowing the power of God to intervene into a situation.
Unaruhusu nguvu ya Mungu iingilie kati katika hali yako.
Kwanza wewe mhitaji, wewe maskini, as you give, your offering is more weightier, is weightier than the rich,
First you're needy, you poor person, unavotoa matoleo yako yana nguvu zaidi, una mzigo zaidi kuliko hata matajiri,
because you are giving out of poverty.
kwa sababu unatoa kutoka katika hali ya umaskini, unatoa kutoka katika hali ya kupungukiwa.
You are giving out of want. Ndio maana Paulo hapa anasema umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
That's why Paul says their deep poverty, it added riches in their liberty.
Hivi ukija nyumbani kwangu,
When you come to my house,
mimi nina samaki mmoja,
I have one fish,
nikaamua kukupa,
and I decide to give you.
na uelewe sijala samaki mwezi mzima, labda sijala samaki miezi yote hii 6, lakini kwa kuwa umekuja wewe, nikaamua kukupa samaki wangu, wala sijamkata, nimekupa wote.
And I have not eaten fish for the whole month. Maybe for these 6 months, I haven't eaten fish. Because you came, I decided to give you my fish. I did not even cut it, but I gave it to you, all of it.
Na mwingine ana masamaki kila siku, na friji imejaa kilo 20 za samaki.
And other person, he has fish every day. And the fridge is also full. 20 kgs of fish.
Anapotoa samaki mmoja akakupa, hatoi ukarimu wake haulingani na mimi ninayekupa samaki, wakati ndio huyo huyo nilikuwa namwazia na sijawahi kula samaki muda mrefu, lakini nikakuachia.
When they give one and give you, their kindness does not be compared with one who I'm giving you. The only one fish. I did not eat fish for a long time, but I just gave you.
Ukarimu wangu ni mkubwa kuliko yule anayetoa katikati ya utajiri wake,
My kindness is much than who give out of his abundance.
maana ana masamaki labda 200 makubwa, na hata jana alikula na hata leo amekula.
They have maybe 200 fish, big fish. Yesterday I also ate fish. Even today they also ate fish.
Sasa umekuja anakupa.
You came, they give you.
Ni mkarimu ndio, lakini ukarimu wake pengine ungezuiliwa kama angekuwa na samaki mmoja tu.
Yes, they are kind, but their kindness, it could have been restrained if they had only one fish.
Na Mungu ndivyo anavyoona.
And that's how God sees.
Na ndio maana Mungu akiwa amekubariki, usiwe mnyonge kwenye eneo la kutoa.
That's when God has blessed you, don't be weak in giving.
Mungu anajua wewe unayo milioni, halafu unatoa 10,000.
God knows you have a million. Then you give only 10,000.
Sawa sana yule ambaye alikuwa na 10,000 hiyo hiyo.
The one who had 10,000,
Yaani Mungu anakuonaje?
how does God see you?
Anakuonaje?
How does God see you?
Sasa ni rahisi sana wewe hapo kusema mchungaji anasema hivyo, kwa sababu kwanza sadaka zenyewe yeye si ndiye anayenufaika nazo.
It's easy. You to say, but he's saying so. First the offering, he's the one who prospers from them.
Lakini mimi ninachokuambia sio kwa sababu hiyo.
What I'm trying to tell you, it's not because of that.
Paulo mwenyewe alikuwa na jaribu hilo hilo, maana akasema ngoja niwape niwaonyeshe
Paul had the same trial. That's he said. Let me show you
ufahamu huu, maarifa haya.
this understanding, these knowledges.
Tulikuwa na askofu wetu mmoja
We had one bishop of ours.
alipenda kusema Kristo mfalme ameshatangulia kwa Bwana.
He loved saying, Christ the King. He has already gone before the Lord.
Alikuwa anapenda kusema ngoja nikupe hii elimu,
He loved saying, let me give you this education.
Lazima utakuwa haunayo.
You don't have it, I'm sure.
Paulo alikuwa na jaribu lile lile la watu kuwaza hivyo.
Paul had the same trial.
Mstari wa 15 sura ya 4 ya kitabu cha Wafilipi, Biblia inasema hivi: nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea.
People to think that way. Philippians 4. The Bible says,
Hebu sema, ukitoa utapokea.
when you give, you receive.
Sema tena,
When you give, you receive.
sema tena.
When you give, you receive.
Sio kwamba usipotoa, sio kwamba ukitoa ndio umepoteza.
That if you don't give, that you give, you have lost.
Unavotoa unapokea
As you give, you're receiving.
tena, unaongezeka kutoka kwenye ile hali uliyokuwa nayo.
You're even increasing from the situations you had.
Maana Biblia inaita utoaji wako ni mbegu, na nyie wote mnajua tumetokana na familia za kikulima.
Bible calls giving, that is a seed. You all know, we come from farming families.
Tukipanda debe tunavuna magunia.
When we put a debe, we have a sacks.
Ina maana zile mbegu tulizopanda zimezaa.
The seeds have produced more.
Ukipanda mbegu moja ya mahindi unaweza ukavuna punje 100 mpaka 200 kulingana na aina ya mbegu ulionayo na udongo ulikopanda na matunzo uliyoweka kwenye huo mmea.
When you plant one seed of maize, you can get into 200 maize according to what you had and where you planted it and how you cared for it.
Kwa hiyo kupanda kunazalisha,
Planting produces.
kuna kuongeza. Kwa hiyo ina maana wewe ambaye uko chini, keep on seeding, keep on sowing,
It increases you. For you who are below, endelea kupanda. Endelea kupanda.
you shall reap.
Utavuna.
Don't reap once,
Usivune mara moja.
reap many times.
Utavuna mara nyingi.
For you to reap many times, you must sow many times.
Ili uvune mara nyingi, lazima upande pia mara nyingi. Amen.
And kama leo umepanda 500, tomorrow onyesha ulipokea, panda maybe 1,000.
Today if you have planted 500 shillings, kesho you show that you received. You plant 1,000.
Na siku nyingine panda maybe 10,000.
The another time, unapanda 10,000.
Siku nyingine panda maybe 100,000.
Another time, labda unapanda hata 100,000.
Siku nyingine maybe a million. You are growing.
Unapanda hata milioni 1. Unakuwa.
Acha ule utoaji wa kulazimishwa.
Stop this forceful giving.
Unatoa kwa imani, lazima utaongezeka.
You give by faith. You must increase. Amen.
Lazima utaongezeka.
You must increase.
That's what the Bible says.
Biblia inasema.
Sasa Paulo anawaambia katika hili jambo la kupanda na la kupanda, la kutoa na kupokea, ni ninyi peke yenu, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Paul is telling them, in this thing of giving and receiving, just for you only. Thessalonica sent once.
Si kwamba nakitamani kile kipawa.
No, that I desire that gift.
Kwa hiyo mimi hapa ninapozungumza haya, si kwamba natamani hicho kipawa.
When I speak these things, that I desire that gift.
Paulo anasema si kwamba natamani
Paul is saying, it's not that I desire
utoe ili mimi nikidhi haja yangu fulani.
to give so as I can reach my needs.
No.
Hapana.
Kwanza CAG na utaratibu wake wa namna hizi fedha
So you have their own ways, how they use them.
zinavyofanyiwa.
Ndio maana wewe ukiniletea chochote huwa nakuuliza, hii ni zaka?
That's when you bring anything I ask you, is it a tithe?
Ikiwa ni zaka, ina namna yake.
If it is tithe, it has its own way.
Ukiniambia nimekuletea, nakitumia ninavyopenda sasa.
Because I have just given you. I use it as I please now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Biblia inasema, Paulo anawaambia wale watu, sio kwamba nakitamani kile kipawa.
The Bible says, Paul was telling these people, not because I desire a gift.
No.
Hapana.
Natamani, anatamani nini?
But what does he desire? He says,
Anasema bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
I desire fruit that may abound in your account.
Natamani mtakachopata ninyi baada ya kutoa.
I desire what you're going to get, you after giving. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio sawa na watu wengine, jana tulikuwa tunajadiliana
Others are here discussing about something.
kwamba watu wengine tunawapelekea mpaka magari
And other people, we even take until cars to them
kuwaleta ili waje kanisani.
to bring them to come to church.
Sasa wengine wenye akili ndogo wanaweza kasema mpaka anatuletea magari hivi, yeye ananufaika nini?
Others with small mind, until you bring us these cars, what is he prospering?
Labda anataka tuwe wengi ili atoe taarifa mahali.
Maybe he wants us to be many so they can inform a certain place.
Jamani, hili kanisa halina wazungu.
This church has no white people.
Tunakotolea hesabu kwamba mkiwa wengi tutapewa msaada mkubwa.
When we give accounts that your many receive sponsor.
No.
Hapana.
Unakuja hapa kanisani kwa faida yako mwenyewe.
You come to church for your own good.
Yaani na ujasiri huo. Hata kama huwa wakati mwingine usipokuja naweza nikakufuatilia.
Sometimes, if you want to come, I'll follow you.
Sio kwa sababu nanufaika mimi.
Not because I'm the one prospering.
Ni ule wito ndio unaonifanya nikutafute.
It's the calling makes me to look for you.
Maana nimeambiwa nitaulizwa, hao kondoo niliokukabidhi wako wapi?
I'm told I'll be asked, the sheep that I gave you, where are they?
Napaswa niwe na ujasiri wa kusema wote ulionipa sikuwapoteza hata mmoja.
I have the boldness to say, all that you gave, I did not lose even one. Amen.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Napaswa nisikupoteze.
I am supposed not to lose you.
Kwa inapokutafuta sio kwa sababu nataka uje uongeze idadi, ile idadi nifaidishe kibinadamu.
Not because I want to come and you come and increase that to prosper me in human.
Hamna.
No, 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 no.
Ndio maana unaona wengine walioanza kufanya huduma kwa sababu hizo waliacha.
The one who did because of that, they left them.
Wakati Apostle Maboya anaanza haya makanisa, watu wengi sana waliingia kwenye uchungaji.
When Bishop Maboya was beginning these churches, many people became pastors.
Lakini leo sio wachungaji, wengine ni wafanyabiashara.
Now some of them are just business people.
Wengine hata wokovu walishaacha.
Others even left salvation.
Kwa sababu unadhani kuna faida ya kibinadamu.
Because they think there is a profit of man you get there.
Hamna.
There is nothing we get.
Inaweza ikawekwa kwa sababu asimamaye madhabahuni anastahili vya madhabahuni.
Whoever stands in the altar, they deserve from the altar.
Lakini kama utasimama kwa sababu hiyo tu, mara nyingi tutavunjika moyo na kuacha.
If you stand because of only that, many times you'll be broken hearted and you leave it.
Oh yes. Wale waliokuwepo Alhamisi niliwaambia kupata tu maziwa ya kumpa Ruthi my festival ilikuwa inahitaji kikao,
Those are young Thursday, I told them to get milk to feed my firstborn, it needed a meeting.
na kikao chenyewe ni kwa ajili ya maziwa shilingi 9,000 kwa mwezi,
The meeting of milk of 9,000 per month to give my firstborn daughter milk.
kumpa Ruthi mwanangu. Wewe hapo ungeweza kukubali uendelee kuwa kwenye hilo kanisa ukiwa mchungaji?
Could you have accepted that? Keep on being in that church, you being a pastor.
Unakaa kwenye nyumba inalipwa 35,000 tu, kanisa wanashindwa.
You staying in a house, they pay 35K. The church was failing to pay.
Ungeweza kuendelea kuwepo?
Could you still be there?
Unavyotuona hivi ni kwamba tunaendelea kuwako, na hata kama tunaweza tukapata kanufaa fulani na kanufaa kengine, lakini tumeendelea kusimama kwa sababu ya ule wito.
When you see it today, we are still being there. We can get a something and something. We have kept standing because of the calling inside us.
Kwa hiyo ninapokuambia wewe kutoa, sitamani hicho utakachotoa.
When I tell you to give, I'm not desiring what you're giving.
Nachotamani wewe uinuke.
I desire for you to be lifted up.
Ninapokuambia usifu vizuri, sinufaiki mimi, natafuta upokee.
When you say praise well, it's not me who is profiting. I want you to receive.
Napokuambia njoo kwenye Bible study, sinufaiki chochote, nataka wewe ukue.
Come to the Bible studies. I'm not profiting in anything. I want you to grow.
Hivi mnaelewa wana wa Mungu?
Do you understand?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unga mkono wako basi.
Wave your hand. Amen.
Bado unanipenda?
Do you still love me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema Paulo alikuwa anatamani watakachokipata
Paul desired what they're going to receive after what they were giving.
kwa matoleo yao. Kwa hiyo na hawa wa Korinto wanaandikiwa kilichofanywa na watu wa makanisa ya Makedonia.
And these Corinthians, they are also been written to what happened in the church in Macedonia.
Paulo anawaeleza wale watu wa Makedonia walitoa vitu vingi sana, kwa sababu kwanza walijitoa kwa Bwana wao.
Paul is telling them, people from Macedonia, oh, they gave many things. First, they gave themselves to their Lord.
Walijitoa kwa Bwana wao.
They gave themselves to their Lord.
Na kwa sababu walikuwa wamejitoa kwa Bwana wao, sadaka zao zilikuwa na nguvu.
Because they gave themselves to their Lord, their offerings had power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Walijitoa na kwetu pia
And to us too,
kwa mapenzi ya Mungu.
by the will of God.
Kwa mapenzi ya Mungu.
By the will of God.
So you come to worship God
Unakuja kumwabudu Mungu
by the will of God.
kwa mapenzi ya Mungu.
In that worshiping,
Katika huko kuabudu,
there is a section of giving.
kuna kipengele cha kutoa.
So you give because you worship.
Unatoa kwa sababu unaabudu.
Kwa hiyo watu hao walikuja wakatoa sadaka.
These people came and they gave their offerings.
Walikuwa wanatoa kwa Mariamu?
Were they giving to Mary?
Hapana.
No.
Wakasujudu.
They bowed.
Walikuwa wanasujudia Mariamu?
Were they bowing to Mary?
Hapana.
No.
Walikuwa wanamsujudia huyu aliyekuwa amebebwa na Mariamu.
They were bowing to who was carried by Mary.
Na wakampa baada ya kufungua hazina zao, wakampa kwanza dhahabu.
They gave him. After opening up the treasures,
Hebu sema dhahabu, kwa sababu ni mfalme.
they gave him gold because he is a king.
Sema dhahabu kwa kuwa ni mfalme.
Gold because he was a king.
Wakati watu wa kale waliwaheshimu wafalme wao kwa dhahabu.
The past people, they honored the kings with their gold. Okay.
Kitu kingine walichotoa, Biblia inasema wakatoa uvumba.
The second thing they gave, the Bible said, they gave frankincense.
Ule uvumba waliutoa kwa sababu mbili kubwa.
The frankincense they gave for two reasons.
Kwa sababu waliamini ni kuhani.
They believed him to be a priest.
Mungu alivyosema kwa Yesu alivyokuwa anatoka kwenye maji, huyu ni mwanangu mpendwa, alikuwa anazungumza juu ya kwamba he is a king.
When he was coming out of the water, he's my beloved son. Kutoka huyu ni mfalme
Lakini alivyosema ninayependezwa naye,
that I am pleased with.
huyo maana yake ni kuhani.
Meaning, he is a priest.
Amongst the group, those who please the heart of God are called priests.
Katika kundi zima, wanaoupendeza moyo wa Mungu, hao wanaitwa makuhani.
So Jesus was a priest.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni kuhani, na wakampatia uvumba
And they gave him frankincense to go and perform services before the living God.
aenda akafanya ibada za kikuhani mbele ya Mungu.
Lakini uvumba ulikuwa unatolewa kwa nani?
But frankincense was also given to who?
Wakati unapokuwa unateketezwa.
At the time when you are being consumed.
Wenzetu wa Katoliki mpaka leo wanafanya.
The RC until today they do it.
Unadhani ule uvumba huwa lengo lake wanatoa kwa nani?
You think the frankincense, whom they are giving into?
That one is given to God.
Hiyo inapewa kwa Mungu.
So this was a testimony that Jesus, who was by then in the hands of Mary, is God.
Huu ulikuwa ni ushuhuda kwamba Yesu kwa katika mikono ya Mariamu ni Mungu,
He's given frankincense.
anapewa uvumba.
But they gave him also myrrh.
Lakini pia walimpatia manemane.
Myrrh was for the dead.
Manemane ilikuwa ni kwa walio watu wafu.
They were confessing that Jesus is man God who can be priest at the same time God, but before he performs that duty, he must die.
Walikuwa wanakiri kwamba Yesu ni mwanadamu Mungu ambaye anaweza kuwa kuhani na pia anaweza kuwa Mungu, lakini kabla ya kutenda hiyo kazi lazima afe. Amen.
Kwa sababu manemane aliwekewa mfu
Because myrrh was given upon a dead person for burial.
kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo kumpa ilikuwa ni unabii wa kutambua mauti yake.
So giving, prophetic acknowledging his death. Okay.
Sasa unatuambia mambo haya yote na leo sio Christmas.
It's not Christians telling us all these things.
Ninawaambia namna ya kuabudu kwa sadaka zako.
I'm telling you how to worship with your offerings.
Unavyotoa sadaka zako, unamwabudu Mungu.
As you give your offerings, you are worshiping God.
Unamwabudu Mungu.
You are worshiping God.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Tumeelewa?
Do you understand? Yes.
In case you didn't understand,
Kama tu ulikuwa hujaelewa,
ngoja nikazie maarifa.
let me insist on that understanding.
Nikazie maarifa.
Let me insist this understanding.
Walimu kama Vero pale wanaelewa.
Teachers like Vero, they understand.
Sema kukazia maarifa huwa ni kufanya mtu akielewe kilichotakiwa kueleweka.
When I say I'm insisting to make a person to understand what is supposed to be understood.
Ni hivi, unatoa shukurani
It's like this. You're giving your thanksgiving because
kwa sababu unaondoa utukufu kwa yeyote mwingine,
you remove glory from any other person, even glory removed to yourself,
hata kwako mwenyewe, hata kwa yale uliyoweza kuyafanya.
even to those you have accomplished.
Unakiri na kutamka ni Mungu ndiye aliyekuwezesha.
You confess and say, it's God who enabled me.
Unatoa shukurani kwa kuimba, unatoa shukurani kwa wimbo, unatoa shukurani kwa sala, unatoa shukurani kwa ushuhuda, na unatoa shukurani kwa sadaka.
You give thanksgiving by singing, by singing, by prayer, by testifying, also by your offering.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Kwa hiyo asubuhi ya leo tuko mbele za Mungu kumpa Mungu sifa, kumpa Mungu ushuhuda, kumpa Mungu sadaka,
So, this wonderful morning, we are before the Lord to give him praise, to give him testimony, to give God our offerings,
kumwambia tunakupenda, umetutendea mengi.
to tell God we love you. You have done for us many.
Basi ukiwa umeketi hivyo hivyo, nataka utafakari mambo kadhaa ambayo Bwana amefanya kwako mwaka huu, au amefanya kwako mwezi huu, au amefanya kwako wiki hii.
When you're still seated like that, I want you to meditate upon few things that the Lord has done to you this year, or he has done to you this month, or he has done to you this week,
Halafu useme kwa maneno katika sala.
and speak with your words in prayer.
Anza kwa kusema kama ninavyosema mimi, Mungu Baba,
Start by saying, God Father, you have done many.
umenitendea mengi. Leo kwa maneno yangu mwenyewe na kurudishia sifa na heshima kwa sababu ya ulionitendea.
Today with my own words, I return honor and praise because of what you have done.
Hebu anza kumwambia Mungu moja baada ya jingine.
Tell God one after another.
Kama unataka kufanya ni siri, sema moyoni mwako.
If you want to make it a secret, just speak them in your heart.
Mwambie Mungu alichokutendea.
Tell God what he has done.
Mwambie Mungu alichokutendea.
Tell God what he has done to you.
Sema asante Baba.
Tell him, thank you, Father.
Sema asante Yesu.
Tell him, thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Mwambie Mungu asante.
God, thank you.
Mwambie Mungu asante.
God, thank you.
Mwambie Mungu asante.
Oh, God, thank you.
Mwambie Mungu asante.
Lord God, thank you.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya watoto wako, mume wako, mke wako, ajira yako.
Thank you for my children, my husband, my wife, my employment.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya huduma yako.
God, I'm saying thank you. Thank you for my ministry.
Mwambie Mungu asante.
God, thank you.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya Afya yako.
Thank you for my proper health, God.
Mwambie Mungu asante hata kwa ajili ya kanisa hili unaloabudu.
Thank you, God, for the church where I come to worship.
Mwambie Mungu asante hata kwa ajili ya mchungaji wako.
God, thank you. Thank you for my wonderful pastors.
Mwambie Mungu asante.
Oh, God, thank you.
Mwambie Mungu asante kwa vile alivyokufanya uko hai mpaka leo.
Thank you, God. Thank you have made me to be alive today.
Mwambie Mungu asante.
Father God, I say thank you.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Kristo.
Thank you, Jesus.
Wema wako ni mkuu.
Your goodness is great.
Isingekuwa kwa fadhili zako, tusingalikuwapo leo.
If it's not for your mercy, we could not be here today.
Wewe ni mwema Baba.
Oh, you are a good God.
Asante Baba.
Father, thank you.
Asante Kristo.
Thank you, Christ Jesus.
Tumeuona wema wako.
I have seen your goodness In the name of Jesus.
Jina la Yesu. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.